Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Mwokozi mahali popote pale mlipo. Ninakusalimu kwa jina la Yesu mahali popote pale ulipo, uwe Afrika, uwe nje ya Afrika, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, maana tulikirimiwa jina hilo ambalo linapita majina yote. Kwa ninakusalimu kwa jina la Yesu. Asifiwe tena Mwokozi Bwana Yesu. Karibuni sana. Leo ni siku nyingine tena tunaendelea na utaratibu ule ule, ikiwa ni sehemu ya shuhuda, matukio, maisha ambayo mimi nimeyapitia, vita vya kiroho ambavyo unajua kila mmoja anapitia vita vyake. Mtu yoyote yule ukishaokoka, hamna wokovu mwepesi bwana. Wokovu unakuwa sio mwepesi. Wokovu halisi ule wa kwenda mbinguni ule, lazima upitie vitu. Lazima ukiokoka upitie vitu. Sijui kama hujawahi kupitia wewe, labda kwako, lakini mimi ninavyojua, kwa sababu ukishaokoka shetani anakuwa ameiona njia yako unakoelekea, upo kwenye uhakika. Kwa anafanyaga vita na wewe sana. Hata wale ambao sio watumishi lakini waliokoka wanapitiaga vita. Yoyote aliyokoka hata kama hajaitwa kwenye eneo la utumishi, bado lazima apitie vita. Shetani lazima amfuate, amzongezonge kutaka kumrudisha nyuma. Kwa hiyo wengi waga tunapitia. Na ndio maana Yesu akasema kila anayemfuata na aubebe msalaba wake. Msalaba ni nini? Ni hizo changamoto ambazo unazipitia. Utatengwa na ndugu, vita mbalimbali, yako mambo mengi ambayo yanatofautiana sasa kulingana na mtu mmoja mmoja, kulingana na namna ambavyo Mungu amemuita huyo mtu kwa namna tofauti. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa Paul Machel, jina jipya, zamani ni Davistar Mata. Kwa hiyo niko hapa leo, ni siku nyingine tena tunaendelea na Biblia mkononi mwangu. Siku nyingine tunaendelea tena siku nyingine leo, na leo nitapenda nigusie siku ile video ya mwisho nilisema nitakuja nieleze baadhi ya matukio fulani kwa ushuhuda wangu mimi. Ningetaka nieleze ushuhuda ule ambao nilikuwa natokewa na vile viumbe mbele yangu vinapita, macho ya damu na nyama naviona. Wanza kaja kama wadudu, kama vipepeo. Wanapita hivi unawaona. Ni wengi. Ni wengi sana. Yaani hiyo ni kila sehemu nikienda wanakuja. Yaani hata uende Mwanza, uende Arusha, uende Musoma, uende Dar, sijui uende wapi, hata uende nje ya nchi, mahali popote pale. Sijawahi kwenda nje ya nchi, lakini nazungumza kwa maana jaribu huwezi kulikimbia mpaka liishe. Jaribu lolote linapokuja kwako, hutalikimbia mwana wa Mungu mpaka liishe. Kwa sababu jaribu likija, Mungu ameruhusu lije. Likija maana yake linakuja kukuongezea misuli, kifua, nguvu. Kwa sababu majaribu huwa mara nyingi sana huwa tunaomba vitu wakati bila kuomba, lakini wakati mwingine Mungu ametupaga vitu ndani yetu vikubwa. Wengine wamepewa kwenye maeneo ya utumishi, utumishi kwa maana ya kumtumikia Mungu, lakini wengine hawajapewa kwenye maeneo ya utumishi. Vitu wakati mwingine Mungu anawekaga vitu kwenye maeneo tofauti. Kuna watu ambao tumeitiwa makanisani, alafu kuna mtu hajaitwa eneo la yaani amepewa kitu cha kimungu ambacho sio cha kanisani. Mtaani tu, mwingine dokta, mwingine tajiri bilionea, mwingine atakuwa mkuu fulani kiongozi, mwingine atakuwa mtu fulani yani, lakini sio kanisani. Kila alichokiweka Mungu ndani yake lazima upitie jaribu. Ukishaokoka, kabla Mungu kukupa kile, lazima upitie jaribu. Na wakati mwingine uko hivi, kuna majaribu mengine ambayo unajua wakati mwingine Mungu anaweza akatupa huduma au akakupa kitu ambacho umekiomba, hata kama alikuwa hana mpango wa kukupa au hakukuandikiaga, wakati mwingine anaweza akakupa. Iko hivi, unaona watumishi wengi sana au watu wengi ulimwenguni waliokuwa na watu wa vya kimungu, wengine wanamkataga Mungu, wengine wanamkataa Mungu. Mungu akikataa, alafu ana kitu cha thamani alikuwa amekiweka kwa huyo mtu, anakiondoa kwa yule mtu ambaye amemkataa, ambaye ameamua kwenda upande mwingine au amekataa kufanya kazi ya Mungu. Mungu anaondoaga vile vitu. Akiviondoa anaviweka wapi? Anatafuta wengine walio tayari, wale ambao unakuta wengine hawajazaliwa na vile vitu. Kwa hiyo Mungu anampa, akimpa anampa na uweza au uwezo wa kuweza kile kitu. Sasa wakati mwingine iko hivi, hata tunapoomba sisi, niangalie muda wangu hapa, sio kaniacha. 5, 15, 15 mpaka 25. Sasa iko hivi, wakati mwingine kwenye maisha yetu ya kawaida, wakati mwingine unajua tunaombaga mambo makubwa.
Yaani hata wewe pia inawezekana pia ukawa unaomba mambo makubwa. Kuna vitu vingine unaweza kuwa umefunuliwa vya kwako, lakini wakati mwingine ukaomba Mungu, naomba nipe kitu fulani. Kwa mfano leo watu makanisani au watu ambao tupo kwenye eneo la kanisa, Mungu unaweza kuomba vitu ambavyo Mungu hajawahi kukuweka ndani yako, alafu Mungu akaamua akupe. Unaweza kuomba huduma, labda Mungu nipe nguvu sana za kukutumikia, nguvu za kuombea watu na watu wakafunguliwa. Mungu nipe huduma kubwa. Mungu naomba unipe labda mimi niki nguvu fulani isiyokuwa ya kawaida, nitembee juu ya maji. Sijui nifanyaje, umeelewa? Mungu wakati unajua Mungu ni mwenye upendo, anaweza akakupa hicho kitu, lakini akikupa kina gharama. Anaweza akasema mwanangu nakupa, ila anaweza asikwambie, ila ukaruhusu ukashangaa tu vinaanza kuja vitu. Vitu gani? Anaanza kuja majaribu makubwa, mateso. Wakati mwingine unashambuliwa, unapigwa za uso, unaanguka. Imeandikwa, hata wakikuangusha utasema kuna kuinuka tena. Hiyo ni katika kitabu cha Ayubu, imeandikwa hivyo. Sasa unaweza ukapigwa ukaanguka. Ni kwa nini? Yako vitu na viko, yako majaribu ambayo wakati mwingine yanakuja kwa sababu umeomba vitu vikubwa na Mungu akasema nakupa, lakini lazima akuandae kwenye hivyo vitu ambavyo umeviomba. Kwa ndo maana unaweza ukapitia vitu vingi sana, majaribu tofauti tofauti. So leo sitazungumzia upande wa vile viumbe ambavyo nilikuwa naviona, macho damu na nyewe vinanifuata kila sehemu. Hata nikifika nyumbani vinaweza vikaishia getini nje tu hapo, lakini vilikuwa vinakuja. So leo nitazungumza habari ya matukio ambayo katika ulimwengu wa roho mimi, yani shetani alivyokuwa anajigeuza kuwa malaika wa nuru, anakuja anajifanya kama Mungu ndo ameleta ujumbe huo, lakini kumbe ni yeye. Alikuwa na lengo gani? Lengo aniteke, anichukue. Kwa sababu iko hivi, ukikubali kitu chochote cha shetani hata katika ulimwengu wa roho, maana ni automatic umemkubali yeye. Sasa shetani anatumia mbinu nyingi sana, na bahati mbaya sana kwa wale watu ambao wana macho ya rohoni, wale wenye karama za unabii, wengi wamepotea sana kwenye eneo hilo, kwa sababu shetani alijigeuzaga malaika wa nuru, na kwa sababu mtu hana utaratibu wa kuhoji chochote kikija rohoni, mradi kina mng'ao, anasema huyu ni Bwana, kumbe ni adui. Sasa nitasimulia matukio hayo ambayo shetani mara kadhaa aliwahi kunifuata mimi, kuja kwangu, ile kujaribu ujanja. Yani si unajua shetani ni ajifanyaga mjanja, ni mjanja kweli, lakini ila hawezi kuzidi ujanja wa Yesu. Lakini mimi kilichonisaidia ni neema, ni huruma ya Mungu na utambuzi ambao Mungu nakuta ameweka ndani yangu, na wakati mwingine nilikuwa sitambui mpaka pale pale ananiambia huyo sio, umeelewa? Sasa nitasimulia hayo matukio, lakini nikukumbushe jambo moja, mtu wa Mungu. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Tuwe tayari wakati wowote, mtu wa Mungu, mahali popote ujiandae. Alafu Yesu hataki ujiandae kesho, anataka ujiandae leo. Sio leo baadaye, ujiandae sasa hivi, wewe na moyo wako, ubadilishe maisha yako. Kama kuna jambo linakushinda, kwa sababu hapa wako watu wawili. Unawezekana upo wewe kanisani lakini unafanya dhambi. Na kuna dhambi ambazo wewe umeona hii mimi siwezi kuacha. Huwezi kuacha sio kama upendi, ila unaona imekuzidi nguvu. Kama imekuzidi nguvu, nitafute tuombe, au tafuta watu ambao unajua watumishi wanaweza kukusaidia hiyo dhambi ikatoka. Kama una kitu, una kifungo cha dhambi, iwe ni uzinzi, iwe ni uasherati, chochote kile, hata kama ni usagaji wanawake, iko hivi. Afilo nao nitakuja pia kulizungumzia siku nyingine. Usagaji, ushoga, uasherati, wizi, utapeli ni shetani, ni maroho hayo. Inaingia kwako, kuna namna ambayo anaiweka kwako. Ikiingia kwako anakuziba uwezo au mwanya wa kuona pengo la kutoka au mlango wa kutoka. Kwa hiyo kama una vifungo pia jaribu kutafuta watumishi wa Mungu waweze kukuombea. Kama una nafasi, unahisi kuna jambo linakushinda, tabia yoyote unaona imekushinda ila unatamani kuiacha, piga simu tuweze kuomba pamoja. Mungu atakufungua. Ni siku hii moja tu Mungu anakuachia, unakuwa huru. Mimi nimeombea watu wengi ambao wengine walikuwa na majini mahaba, wengine walikuwa na masturbation hivyo muda mrefu, lakini Bwana anawafungua tu. Alafu mara hii mara moja tena na kwenye simu, sio mpaka mtu asafiri sio aende wapi. Bwana asifiwe. Sasa basi tu ukumbuke Yesu anarudi, kwa hiyo wakati wote tuwe tayari kwa ajili ya kwenda mbinguni, maana tunataka tuende mbinguni. Kwa hiyo twende mbinguni kwa kishindo, kwa ushindi. Amini mbinguni unaenda. Usione chochote kile ambacho kiko mbele yako kinakupa ugumu au udhaifu fulani, Ujue sio Mungu, ni shetani. Kwa hiyo neno la leo basi linasema kutoka kitabu cha Wakorinto, neno alafu tuendelee na ushuhuda. Kutoka kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14, neno linasema kwamba wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Sasa basi, shetani huwaga anajigeuza kujifanya malaika wa nuru. Sawa, hiyo inatokea mara nyingi sana. Sasa nitakusimulia baadhi ya matukio ambayo mimi yalinitokea, ambayo shetani alijifanya kama ni malaika wa nuru. Tukio langu la kwanza kwenye mapambano, yako mengi, mengine nimeyasahau, nitakuwa naendelea kuwaeleza taratibu, sababu kama ni ndoto, mimi kuna wakati, kuna siku, yani siku moja naweza nikafunuliwa mambo mengi siku moja, yani kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ndoto ziko, alafu baadaye nitakuja niweke utaratibu wa kila ndoto nilikuwa naiota, nitakuwa nakusimulia, alafu utapata tafsiri na kwako pia maana yake ni nini. Basi turudi kwenye kipengele hiki cha matukio ambayo mimi nimekutana nayo, ambayo shetani alikuwa anajifanya kwa namna mbalimbali, lakini kumbe ni adui. Nakumbuka hapa nishakueleza tukio moja lile la usiku, nilikuwa kuna mtu akanifuata usiku, lakini nishaeleza, naona kama sina haja ya kulielezea tena, labda kama ni mgeni umefika sasa hivi. Lakini endelee na matukio mengine. Siku moja katika mapambano ya ulimwengu wa roho, nilikuwa nipo yani kama kawaida tu, alafu matukio hivyo mara nyingi nakuwaga sijalala, yani hujalala, uko macho. Wakati mwingine unaweza ukalala, wakati mwingine ukawa uko macho. Kuna kulala, ukilala maana yake unaota ndoto. Mafunuo ile uko hujalala, yani usingizi uko hivyo. Ndio maana unaweza kufumba tu macho, alafu unaanza kupigana kitu unakiona, ila uko hivi hivi, yani hujalala. Umenipata vizuri? Sasa siku moja nikafunuliwa, nikaona, kwa sababu maadui mimi wakiwa wanakuja kabla hawajafika, Mungu amenipa neema, ni neema ambayo namshukuru sana. Kabla hawajaja, hawajanifikia karibu, waka nawaona. Yaani Mungu ananionyesha hawa hapo wanakuja. Siku hiyo nikaona kwa mbali kama kitu kinang'aa. Kitu kile kilikuwa kinang'aa. Nikasema hiki ni nini? Lakini kikawa ni kama vile mnyama, vile kondoo. Lakini kondoo yule nilivyokuwa namuona alikuwa yupo kwa mbali mbali kidogo. Kondoo nilivyokuwa namuona alikuwa kasimama katikati ya miguu ya mtu. Yaani kuna mtu amesimama. Alafu kondoo yuko katikati ya miguu yake hivi. Yaani yuko hivi hivi. Umeelewa? Lakini huyu mtu simuoni huku juu. Kuna sehemu tu hivi, yaani usawa wa yule kondoo, urefu wake, miguu yake yani imekatiwa picha hapo, kwa huko juu simuoni, kwa ni hapo. Sasa nilipokuwa namuona nikasema, nakaona tafakari huyu nini? Kwa sababu mara nyingi sana ikitokeaga, afu mashetani ni majanja pia. Yakikuona umekuwa na uwezo wa kuwaona, na wenyewe wanaongeza mbinu, wanajua huyu jamaa waga anatuona. Kwa hiyo tutumie mbinu nyingi au triki nyingi. Kwa hiyo uwaga katika ulimwengu wa roho, hata kwenye maono, mafunuo, na uwaga kuna kuzubaishwa. Yaani shetani anaweza akakuzubaisha. Umeelewa? Akiwa na maana mbili, akuchelewesha ili akushambulie, au ujichanganye ukikubali kila kitu lakini kumbe ni yeye. Sasa basi, siku hiyo nikaona yule kondoo yuko chini ya miguu ya mtu, lakini akawa anang'aa sana. Unajua mara nyingi unapoletewa kitu kama kile, hasa nikaona kondoo, lakini kondoo nikasema kondoo na tafsiri nzuri katika Biblia. Alafu mweupe anang'aa, yani kama sufi au barafu fulani ile wanasema theluji, kama vile theluji anang'aa. Unajua mara nyingi katika ulimwengu wa roho ukiona kitu kinang'aa, mara nyingi unaweza ukashangilia kama bado hujanani vizuri, ukajua huyu ni Bwana au ni kitu cha mbingu hiki. Hasa wakati namuona yule kondoo, picha ikawa inakuja, kwa sababu hivi mimi nikiona kitu, yaani Mungu akiniletea kitu, hata kama kile kitu kimesimama kule, lakini katika ulimwengu wa roho najikutaga ninasogea. Yaani mimi nafuata kile kitu. Kama ni adui nianze kumshambulia kule kule, au tukutane katikati tuanze kupigana. Kwa hiyo nikawa nasogea. Hasa lakini mara nyingi mimi nikishaonyeshwa ile picha, kama ni adui, yani sekunde hiyo hiyo, hata wewe ikitokea na kufundisha kitu, ikitokea umeonyeshwa kitu wakati huo usichelewe. Kabla yule hajajipanga adui ambaye utakuwa umeonyeshwa, kabla hajaanza sijui kunyanyua panga, sijui kutuma makombora au skadi au kutuma silaha yoyote, anza kumshambulia kabla hajaanza kutuma. Na ndio maana Mungu anapokuletea, kuna wakati fulani uwaga yule adui, kuna ka sekunde kama kamoja au sekunde mbili, yule adui au nusu sekunde, kama vile sekunde moja au mbili, Adui kabla hajakaa vizuri, hajaanza kunyanyua mikono yake, sijui kuleta nini, au kama ni mdudu au mnyama kukufuata, kuna namna fulani ambayo kuna sekunde za kudelay pale zinachelewaga. Mungu anakutaka uanze wewe wa kwanza kurusha makombola yako ya damu ya Yesu au silaha zako katika Kristo, zimuangamize kabla hajaanza kurusha, kwa sababu akianza kurusha yeye, maana yake utakuwa una kazi mbili. Utakuwa na kazi za kukwepa hizo silaha zake zisikupate au uzuie. Na mara nyingi sana kuna kukwepa ulimwengu wa roho, huwezi kukwepa eti sijui nikwepeshe hivi, si niende mwili hivi. Mara nyingi inabidi uzuie. Unazuiaje? Mara nyingi fanya hivi. Ukiona kuna silaha zinakuja, sema najenga, naweka ukuta wa damu ya Yesu. Silaha yote haitanifikia. Naweka ukuta mbele yangu, nyuma yangu, kushoto, kulia, juu na chini. Kwa jina la Yesu na damu ya Yesu nasimamisha ukuta wa damu. Kwa hiyo silaha zikija zinakutana na ule ukuta, zinadondoka chini. Baada ya pale ndio unaweza kuanza kumshambulia. Lakini yeye ni mjanja. Unaweza kuwa unahangaika kuweka ukuta. Ni sekunde 1 2 3, lakini akishaona umeshaweka anakimbia. Yule adui ni mapepo, mapepo hayo. Au anaweza kawa ni mchawi. Lakini sana vita vyangu mingi ni majini, mapepo, wafalme wa kuanga, wenye mamlaka, wakuu wa giza hayo huko, mapepo yale yale hayo kuzimu. Maana mara nyingi mimi pia natokaga kuzimu. Ukilishindwa unaweza kushangaa shimo limetokea chini, limekimbia, limezama, maana yake ni kuzimu. Sasa basi turudi kwenye yule kondoo. Angalia na muda wangu hapo, sio kaniacha. Yule kondoo sasa iko hivi. Yule kondoo wakati nasogea namtazama kwa karibu, yule kondoo anang'aa. Ikanichanganya kidogo. Nilivyoona kondoo nikaanza kutafakari kichwani, nishambulie nisishambulie? Kwa sababu vitu vingine ukiwa unapata maono sana ya adui, wakati mwingine unaletewa vitu vya kimungu. Sasa kitu cha kimungu unaweza usikisha, unajua kitu cha Mungu kiletewa, unajua ushambulii. Ila Mungu anaweza akakuonyesha kitu kikawa kina maana. Kwa hiyo nikawa najiuliza, huyu ni adui au nini? Kwa sababu kondoo kibiblia inamaanisha kondoo, kondoo yani kama vile mshirika au tuseme kama vile mshirika, yani kondoo. Si unajua Biblia Mungu anavyosema, yani kama vile tuseme mshirika, yani mshirika ni kama vile, yani kondoo ni kitu kizuri. Hata ule mnyama kondoo katika nani kibiblia anatafsirika vizuri, ingawa adui anaweza akamtumia pia. Kwa hiyo nilipomuona nikawa naanza kutafakari. Ni sekunde chache, huyu nipige au nisipige? Sasa nikawa napiga kitu cha kimungu alafu labda Mungu ameniletea kitu nikakiondoa tena. Sasa wakati natafakari, Bwana, ukumbuke nimekwambia mimi nikiona kitu huwaga ninasogea. Sijisogezi, lakini automatic tu huwaga nasogeaga, yani ni ile ili niweze kukiona, lakini niwe karibu yule adui nimshambulie. Yani Mungu ndo ananisogezaga yani. Umeelewa? Kwa hata wewe kama unaonaga au utakuja kuona Mungu atakuwa anakusogeza ili uweze kumuona yule adui kwa ukaribu. Wakati nasogea Bwana kwa ukaribu, nimekaribia. Alafu ukumbuke nimekwambia adui ni mjanja, shetani, mapepo ni majanja. Wakati limekaa pale linanisubiri na mimi nasogea. Yaani ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Wakati nasogea pale lenyewe likawa lenyewe limesubiri. Ukumbuke mimi nilifichwa. Yaani kuna namna lilijificha. Adui anaweza akajificha usimuone. Usimuone kabisa mazima. Yaani kuna namna ambavyo waga wanajificha wao, lakini hawezi kujificha moja kwa moja. Kwa ukumbuke nimekwambia nilimuona kwanza kwenye miguu kushuka chini, ambao na ule kondoo kakaa katikati ya miguu yake. Wakati nasogea karibu yule kondoo, aise, nilivyosogea karibu sasa Bwana, yule kondoo akabadilika. Nikashangaa amekuwa mbwa. Unaonaga kwa mfano, yani ilikuwa ni ghafla alibadilika yule kondoo akawa ni mbwa. Alafu kitendo cha kubadilika akaruka kunirukia. Aise, nikasema sasa hapa ndo nikaanza kupambana sasa. Kwa jina la Yesu, kama atapaka kata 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 kata. Lakini ukumbuke sasa basi, wakati yule mbwa amekuja pale kunirukia, kutaka kunishambulia yule mbwa, maana nimekwambia kwamba yule mbwa wakati nimesogea karibu alibadilika akawa sio kondoo, akawa ni mbwa. Akaja kunirukia pale ghafla, alafu lile pepo lilikuwa limeshika yule mbwa. Lilivyoshika yule mbwa mnyororo, limemfunga mnyororo kwa mbwa, likamwachia aje aning'ate. Angening'ata manake kuna madhara ningepata pale. Mbwa mara nyingi anawakilisha roho ya uzinzi kwa mwanaume na mwanamke, roho ya uzinzi. Lakini mbwa pia anaweza akawakilisha yani matendo machafu machafu, yani uking'ata mbwa manake kuna madhara ambayo umeyapata hapo. Kwa yule mbwa na uking'atwa na mbwa manake shetani anataka kupiga rohoni. Akikupiga rohoni manake unaanza kufa rohoni. Akikung'ata yule mbwa manake amekuwekea roho ya uzinzi. Baada ya hapo akikung'ata tu utaanza kuona Kama ni mwanaume ukikutana na njiani na mwanamke, unaanza unatamani yani uzinzi, unaona wanawake wamevaa hivi. Mawazo ya uzinzi yanaanza kichwani, mawazo ya ngono. Ukikaa kwenye simu kidogo unaperuzi labda mambo ya Biblia, unajua Instagram na mitandao ya kijamii watu wako huru. Unaweza ukatandao kidogo ukashangaa imekuja picha labda ya mwanamke, ulikuwaga uangalii, yani ulikuwaga ukiona tu picha mke imekaa vibaya unatoa haraka haraka hivi pap, uangalii mara mbili. Lakini unaweza ukashangaa imekuja sasa hivi, unaangalia sekunde ya kwanza, ya pili, ya tatu, unajifanya pale kusema ila wanawake na wenyewe wanavaa vibaya, lakini unaangalia jinsi alivyovaa pale. Mwana wa Mungu hutakiwi hivyo. Unavyoona, yani ukitazama ile picha ya mwanamke amevaa vibaya, au kama ni mwanamke umeona mwanaume kuna namna fulani amekutamanisha mwanaume, kama ni mwanamke kuna namna fulani wewe unaweza ukasema lakini hivi amevaa vibaya sana, unatafsiri ile picha. Kuna roho pale imeingia. Unapotazama kitu hata kwa kukikosoa, kuna roho inaanza kuingia. Mara nyingi sana hata kwenye simu yako ukiona picha mtu kavaa vibaya, uchafu, yani usitazame mara mbili. Huna haja kudiscuss. Peleka mbele. Ukitazama vitu vinakaribishaga roho. Mwanamke amevaa vibaya njiani, umekutana naye, wengine wamevaa vizuri tu, ukiwa tuna roho ya uzinzi, unajua unaanza tu kutazama sekunde mbili tatu, unaangalia, unaangalia, tayari kumbe ulishang'atwa rohoni na mawazo yanaanza kubadilika. Utaanza kukumbuka historia kidogo ya matukio ya zamani ya maisha kabla ya wokovu, kabla ya kuokoka, labda uzinzi, kuna matukio ya kuyafanya ya uzinzi, unaanza kukumbuka wale watu wa zamani. Ukiona hivyo ujue tayari hapo Mungu anakupa dalili, anakuambia mwanangu, tayari wamesha kung'ata rohoni, sasa ufanye mpango. Sasa iko hivi, mwana wa Mungu, mimi waga naoneshwa matukio, sijui kwako waga unaoneshwa au uoneshwa, lakini shetani watu wengi sana anawang'ataga au anawapandikiza vitu rohoni, alafu wale watu hawaonagi maono. Na wale watu hawaoni maono kwa sababu mifumo yao ya kimaisha inakuwa haiko sahihi. Na wakati mwingine unaweza kuwa upo kanisani lakini shetani amekuibia macho ya rohoni. Watu, nitakuja siku moja nieleze namna shetani anavyoiba macho ya rohoni. Kuiba macho ya rohoni, shetani anaiba maono, mafunuo na ndoto. Usiweze kuona kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Taarifa za kimungu zisikufikie. Shetani anaibaga kwa wale watu wenye macho. Anawaibia macho ya rohoni na masikio, sababu masikio yanasikia sauti ya Mungu. Shetani anaiba masikio na macho, huwezi kuona wenye hivyo vipawa. Lakini wengine hawanaga hivyo vitu, na wengine wanavyo, lakini maisha yao ni ya dhambi, au wana vitu fulani, uvaaji, kuna vitu fulani anavitumia ambavyo sio vizuri. Roho Mtakatifu hapendi, haji kwako, taarifa hakupi kwa sababu ya mitindo fulani ya maisha ambayo unakuta uko nayo pale. Kwa roho pale yule alikuwa anataka ning'ate, aweke roho ya uzinzi, roho ya uasherati na baadhi ya vitu vingine vichafu, lakini Mungu akanisaidia. Sasa nikaanza nikamshambulia, akakimbia. Wakati mwingine unaweza ukampiga akakimbia tu, ila usimwangamize. Yaani sababu na yeye ni wajanja, usifikiri akiweka hapo wakati wote atakuwa yuko hapo. Ukichelewa maana yake anakimbia, anaondoka. Ukimwahi maana yake unampiga, unamwangamiza, anakufa. Akikimbia akiondoka, ujue bado hajafa, atakutafuta tena kwa njia nyingine. Kwa mpaka uone umempiga yule mbwa, umemuua. Ukimuua manake hapo sasa uko vizuri. Utaona tayari zile shauku za mambo sio ya kuwaza, mambo ya ngono, uzinzi zinafanyaje? Zinaondoka, zinaangamia, yani zinapotea. Sasa basi, mwana wa Mungu, matukio yako mengi na kila tukio lina maana yake. Sasa siku nyingine ziko kadhaa, nitaeleza kwa episode. Naweza nikatumia episode 2 au 3 kueleza baadhi tu ya matukio ya uwizi au namna shetani ambavyo alikuwa anakuja kutaka kunitoa kwenye mfumo wa kimungu kupitia maono na ndoto, kwa sababu shetani akisha kuona uko kwenye eneo fulani unalijua, anakuja na mbinu zake hapo. Siku nyingine, mwana wa Mungu, ilikuwa hivi. Kama kawaida, unajua mtu yoyote, sisi Wakristo tuliookoka, kuna namna ya maombi ambayo niseme waliookoka. Yesu anataka tupokee wokovu. Duniani tuko watu wengi, tuna imani nyingi, lakini Yesu anataka wokovu katika Kristo. Usiwe mtu wa dini. Mtu wa dini ni ile ya hujui kuomba maombi yoyote, ni maombi ya vita hujui. Yaani sasa naona naingia eneo lingine, niliacha hilo eneo. Mungu anataka tuokoke. Ukitaka kupata wokovu zaidi, sababu unawezekana mwingine unatazama hapa alafu hujui kuokoka maana yake nini. Au uweze Mungu kutembea na wewe, unatakiwa uokoke. Kuokoka ni ile kitendo cha kuruhusu Yesu atembee na wewe, na wokovu utaupata kwa walokole. Ndio jina maarufu ambalo linatutambulisha sisi, japo wengine wanalitafsiri jina vibaya la walokole, lakini kiujumla, yani sisi tuliokoka tunatambulika sana Kwa jina hilo maarufu. Kwa hiyo lakini ndani yetu tuna wokovu. Kwa hiyo jina hata kama lilikuwa lina maana gani, lakini tunamaanisha ni sisi tuliopata wokovu. Ukienda kwa hao watu ndiko pale utapata njia sahihi zaidi. Sasa basi tukio lingine. Nilikuwa nasema sisi tuliokoka yako maombi aina mbalimbali ambayo waga tunayafanya. Tuna maombi ya vita. Sana sana ni vita. Sisi tuliokoka ndio tuna vita vingi. Kwa hiyo kuna namna ya kuomba, kila mmoja na namna yake ya kuomba bwana. Mwingine anaweza kawa naomba akiwa amesimama. Ndio maombi anaona hapa mimi nimesimama vizuri. Mwingine anaomba akiwa akapiga magoti. Mwingine anaomba amelala hivi. Kila mmoja anaomba kwa staili yake. Kila mmoja anaomba kwa staili yake. Sasa mimi nilikuwa na mazoea ya kuomba kwa staili fulani. Sawa. Wakati naomba sasa siku hiyo likatokea jambo moja ambalo adui yani akaja kifupi. Unajua mara nyingi uliokoka mara nyingi lazima unakuwa mtii sana mbele za Mungu, kwenye sauti ya Mungu, yani kuna zile taarifa za kimungu. Mungu akikwambia jambo fulani, anakuambia unafanya hivi na unafanya vile vile. Na mara Mungu anapendezwa sana na ukiwa mtii tena kwa haraka haraka. Sasa kuna wakati fulani akaniona shetani kama vile nimekuwa mtii, akaja pia na mbinu yake. Mimi nilikuwa na mazoea kuomba kwa staili fulani, kama vile mtu anaweza akasimama au akaomba kwa staili fulani. Alafu siku hiyo kuna jambo ni kama vile alikuwa amelifanya mchana. Unajua unaweza kula chakula alafu kile chakula akawa amekipanga adui, au kwenye kile chakula akawa ameweka vitu vyake. Iko hivi, mwana wa Mungu, neno linasema kwamba hata tukila vya kufisha havitatudhuru, si ndio? Ni neno la hakika na kweli. Lakini ukiwa kwenye majaribu haimaanishi kwamba ukiomba hivyo kweli kile chakula kinaweza kisikuletee madhara. Ukiwa kwenye jaribu, Mungu anaweza akaruhusu chakula hiko ule uharibifu uingie, hata ukiomba ule uharibifu usitoke kwenye kile chakula, ili kama kuna kitu kitokee uweze kujifunza. Kwani si watu kila siku wanaomba juu ya neno hilo, lakini si unasikiaga pia watu wengi wanafariki kwa sumu kwenye vyakula, hasa watumishi. Si unasikiaga watu wengi wanafariki, kwani hawajaomba kwenye vyakula? So wameomba. Wakati mwingine adui anakujaga kwenye vyakula, sijui inakuwaje, lakini kuna wakati waga inatokea jambo lile, mtu anakufa na kamata kama chakula alikiombea. Siku hiyo sasa ni kama vile kuna jambo alikuwa ameshaliandaa. Unajua shetani anaweza akaandaa kitu fulani ili kupunguza nguvu za rohoni. Ukila chakula ambacho kina uvuvio wa kishetani, utakuja kuona chakula hiko lazima kikuletee madhara. Lakini kile chakula shetani anakuwa kuna eneo lingine ambalo analitafuta. Mimi nimepitia vitu vingi. Kuna wakati ilikuwa naweza nikaenda nikanunua bidhaa, au mtu akaenda akanunua bidhaa labda kama chakula nyumbani. Alafu kile chakula alivyoenda, kwa sababu sikuenda mimi, kwa sababu nilikuwa kwenye vita, mapepo yakakaa kwenye mhudumu ya yule mtu ambaye ameenda kununua kile kitu. Kwa hiyo wakati ameenda kununua kile bidhaa hakuhudumiwa na mwanadamu ambaye alikuwa kwenye lile duka, ila mapepo yakaingia ndani ya yule mtu. Nitakuja kusimulia hayo matukio pia yako mengi. Alafu akaondoka kwa akapewa kile kitu akiwa amehudumiwa na mapepo. Kwa akaja na kitu chenye uvuvio wa kishetani. Ukija kila kama Mungu ameruhusu hilo jaribu litakupata. Siku hiyo sasa ikatokea nguvu fulani za rohoni zikapungua, na ndio maana Mungu anataka tucharge nguvu za rohoni mara nyingi. Nguvu za rohoni tunazichaji kwa kufunga na kwa kuomba. Na ndio maana maisha ya mlokole yoyote unatakiwa muombaji na mfungaji na msomaji wa neno. Hapo utakaa na nguvu siku zote za maisha yako mpaka kuja kufa kwako. Ukiacha kuomba, ukiacha kufunga, ukiacha kusoma neno, umekufa rohoni. Shetani atakupiga, atakupeleka motoni, kwa sababu hutakuwa na uweza. Ili uwe na uwezo, Mungu ameviweka vitu vyote mbele yetu. Nguvu zake ameziweka wazi, unazipata kwa kuomba, kwa kufunga na kwa kusoma neno. Ukikaa kwenye hilo eneo, shetani hatakuweza. Sasa basi, nikawa nimetumia chakula usiku wa manane, akavizia, nilikuwa na usingizi mkali sana. Alafu ukipigwa au akikupata kwenye eneo fulani, huwa hata usingizi wake anakuletea usingizi mzito sana. Kwa hata kuomba kwako, yani unakuwa ile, unaweza ukaamka usiku uombe, alafu akakuvizia kwenye kuomba pale, akaja akakuletea usingizi wa ajabu, ukawa unaanza kuomba, alafu kama vile ukumbuki vizuri, unaomba kama vile, unajua kuna wakati unaweza ukaomba alafu ukasahau umeomba nini. Ah, hivi nimeomba nini? Umeelewa vizuri? Unaona nyakati hizo, hizo ni nyakati mbaya ambazo adui pale yani yuko na wewe hivi mguu kwa mguu anakusubiri. Ukiwa kwenye jaribu anakusubiri. Hata kama upo kwenye jaribu, mwana wa Mungu, usipende kuomba ukiwa na usingizi mazito.
Adui atakuangamiza. Sasa basi akaja, alipokuja pale nikaanza kuona picha mbele yangu. Nikaanza kuona picha na sauti. Ikawa ananiambia, sasa mwanangu, sauti tu ya kawaida. Leo usiombe hivi. Omba kwa staili hii. Usisimame hivyo. Yaani usiombe hivyo. Yaani omba kwa staili, kaa staili fulani hivi. Yaani kuna namna fulani akaelekeza nyingine pale. Ndugu yangu, na ule usingizi. Si nikajua ni Bwana, maelekezo ya Bwana ukipewa unatoka utii hapo hapo. Basi na ule usingizi mimi nikawa nimetii pale pale Bwana. Nilipoanza kukaa, ile style aliyoniambia ni namna tu. Unaweza kuwa umesimama unaomba hivi, labda unapigana maombi ya vita, unaweza ukapiga goti, ukafanya ukalala. Sasa nilivyofanya ile style haimaanishi kwamba ni style sijui mbaya, ni kawaida tu, yani unaweza ukahama tu eneo hili ukakaa hapa, yani ukasikiliza ile sauti. Yaani shetani anatakaga moyo wa mtu, ukitii umeenda na maji. Sasa basi mimi kwa sababu ile usingizi nikatii ile sauti. Na ile picha ambayo, kwa sababu ile ilikuja picha alafu na sauti. Picha inanielekeza, yani naona mfano wa mtu, structure ya mtu anaomba kwa staili fulani, alafu inaniambia leo omba hivi, omba hivi leo. Omba hivi, usiombe hivyo, omba hivi, umeelewa? Nikafuata ile sauti. Nilivyofuata bana, nilivyoanza kuomba kidogo tu, nikaanza kuomba, lakini mbona nikaona kama yani kuna vitu fulani vinaanza kama vile havipo vipo. Yaani kama kuna vitu vinaondoka, yani kama vile kuna vitu vinaondoka vinataka kuingia vingine. Yaani mvurugo, nikasema, nikasitisha, nilivyositisha, nikasikia sauti inaniambia huyo sio mimi. Mungu akanielekeza ni adui. Kwa hiyo baada ya pale nikakaa vizuri sasa, nikaomba toba pale. Nikakaa vizuri sasa kuanza kuomba. Nikaendelea kuomba na vile vile sasa. Nimekuletea hii mwana wa Mungu yako matukio kadhaa. Hii ni episode ya kwanza, tafuliza episode kama 2 au 3. Kueleza tu baadhi ya matukio ambayo shetani alikuwa anakuja kwa njia ili anitoe kwenye mfumo wa uwepo Mungu. Unaona kwa mfano kama hapo Mungu akaniambia huyo sio mimi, yani nimekosea kukubali ile kutii ile sauti. Alafu yani amenifunulia hiyo. Hiyo ni neema. Ni neema. Wengine hawafunuliwi hivyo. Mwingine sijui, yani yeye Mungu ndo anajuaga ni kwa nini, lakini mimi nipende tu nashukuru Mungu. Ni kama bahati tu. Unajua kuna watu wengine akikosea tu kidogo Mungu unakuta hana. Umeelewa? Kwa wengine, na ndio maana wengine wamekutana na sauti, wamekutana na shetani rohoni. Mwingine alienda kwenye mapango kwenda kuomba. Mwingine tu alikuwa ndani kwake, mwingine alikuwa sehemu fulani akaenda kuomba, akaanza kupata yale maono. Maono shetani akajileta umomo pia. Alafu akakubali yale maono bila kujaji wala kuuliza. Mwisho akajikuta amemkubali shetani moja kwa moja. Na akisha kumkubali shetani, shetani hamwachii. Anaanza kutembea naye kwenye maono hivyo hivyo. Ukumbuke unapomkubali shetani au kumtii shetani, Mungu anaondoka upande wako. Unaanza kukaa kwa shetani. Na shetani ili akufanye usitoke ukagundua upande wa pili, anaanza kukuletea picha na maono yanayofanana na kiungu ili usije ukastuka. Kwa atakaa na wewe mara nyingi sana mpaka siku neema nyingine itokee, Mungu ndo aje akuokoe. Sasa basi nimeeleza hivi ili mtu wa Mungu uwe makini sana. Wakati mwingine unapoona kitu rohoni, penda kukemea. Umeona kitu hujakielewa, kama hujakielewa afu picha linaisha hujaelewa, yaani picha inataka kuisha hujaelewa, penda kukemea. Kikija kitu chochote kina mfano utukufu, penda kukemea kwa jina la Yesu, umeelewa? Au kikija wewe anza kushambulia, piga, vunja kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, piga makombola. Kitu cha kimungu huwa hakiondoki, hata silaha zako, sababu kitu kimekuja kwa damu ya Yesu na jina la Yesu. Ukikishambulia kwa damu ya Yesu na jina la Yesu hakiwezi kupigika, maana yake kitakuwa kipo tu pale, ila adui atakimbia, kwa sababu adui hapatani na Yesu. Ukisema moto moto kweli, silaha inatua kwake. Kwa ukikemea hivyo adui atakimbia kama ni adui. Kwa automatic utakuwa uko salama. Kwa hiyo ulimwengu wa roho na mambo mengi, usipende kukubali kitu kirahisi rahisi. Hilo ni eneo ambalo shetani amewateka sana manabii, kwa sababu manabii wana macho ya rohoni. Shetani kwa amekaa sana kwenye manabii hapo, amewaangamiza. Ndio maana wengi leo wametoka, hawapo kwenye mfumo wa kimungu na hawakuwahi kupata neema ya huo utambuzi. Kwa hiyo ni eneo la kuwa nalo makini sana. Sasa mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ziko episodi kama mbili hivi au sasa moja au mbili nitaleta zingine za matukio mengine tofauti tofauti Kwa sababu shetani waga akijaribu mara moja huwa hashindwi, anajaribu mara kadhaa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, lakini nikukumbushe, nikuombe pia, tupo kwenye utaratibu, nilikuwa nahitaji vyombo, sababu Mungu aliniambia nihubiri mtaani. Kwa hiyo Mungu aliniletea picha zile za kuhubiri mtaani, kama vile unaona watu wengine wanahubiri mtaani vile. Na nikianza kufanya vile maana nitakuwa na rekodi alafu narusha na hapa pia utakuwa unaona. Kwa hiyo inahitaji kile speaker, mic na vitu kadhaa hapo. Kwa hiyo lakini pia unaweza ukatoa sadaka kwa ajili ya kipindi. Unaweza ukatoa sadaka kwa ajili ya vile vitu, lakini ukatoa sadaka kwa ajili ya kipindi. Yes, kwa sababu kipindi kama hiki ni kanisa, ni kanisa tu linalotembea. Kwa hiyo ni kanisa. Utoi sadaka kama vile umetupa, au utoi sadaka kama vile unamsaidia mtu mwenye maskini, mwenye uhitaji. Uko hapo unajenga kazi ya Mungu. Kwa hiyo ukitoa Mungu atakubariki, na ukitoa fanya maombi yako, Mungu nibariki kitu fulani, au Bwana sadaka yangu ikumbuke, nakupa wewe kupitia madhabahu hii hapa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Namba yangu ya simu iko hapo kwenye screen, tafute WhatsApp muda wote na wakati wote. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mtu wa Mungu, Yesu anarudi, ukae tayari muda wote na wakati wote. Uache dhambi, ukae katika maisha ya utakatifu. Kama kuna dhambi inakusumbua, tafuta watumishi wakuombee, kwa sababu dhambi ni kifungo. Shetani anafunga watu kwenye dhambi, alafu anakufungia na milango huwezi kutoka hapo. Kwa hiyo dhambi huwezi kuishinda mwenyewe, hata kama ni mtumishi wa Mungu. Inawezekana kuna dhambi zinakusumbua. Ukiwa ni mtumishi wa mtu yote ambaye tayari una kifungo, una dhambi, huwezi kujiombea wewe na ukatoka. Baadhi ya vitu vingine vinaweza vikatoka, lakini vitu vingine mpaka uhitaji mkono wa mtumishi mwingine. Kwa hiyo tafuta mtumishi, hata kama ni mtumishi, hata kama umri wako umeenda ni bishop, au kama ni mchungaji unaona mimi mbona huyu dogo ana muda mfupi sana, siwezi kumfuata mimi. Au mtumishi fulani, siwezi bana, mambo mengine nitakuwa najizalilisha. Utakaa hivyo utaenda motoni. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa unyenyekevu na hekima. Mambo ya Mungu hayana umri. Alafu iko hivi, watu wanatofautiana vibali kwa Mungu na neema. Mwingine ana kibali sana, mwingine ana neema sana. Mwingine ana neema akikuombea wewe, hata kama ni umri wako ni mkubwa au umekaa kwenye huduma miaka mingi. Lakini Mungu, kuna mtu mwingine ana muda mfupi, lakini Mungu ameweka neema kubwa kwake. Ukienda kwake akuombee, unaweza ukashangaa, sio ukashangaa, ila Mungu atakufungua. Wakati mwingine tuna viburi kwa sababu ya umri, au wakati mwingine ni aibu. Unaona, sasa mimi na umri wangu au jina langu lilivyo kubwa ili mimi duniani au Afrika au Tanzania, kweli mimi nimtafute au niende kwa mtu fulani namsikiaga, au nimtafutie ukijana aniombee? Haiwezekani, nitakuwa najizalilisha. Kumbe kuna neema ambayo ipo kule ambayo kwako Mungu hajaiweka. Umeelewa? Kwa ukienda kule unaweza kushangaa ukapata kitu kikubwa, au Mungu akakufungua kulingana na kile, kwa sababu haimaanishi kwa mtumishi huna kifungo. Mtumishi yote huwa anashambuliwa sana kama wanavyoshambuliwa watu wengine. Kwa wakati mwingine watu wapo kwenye vifungo na hawawezi kutoka mpaka atokee mtu mwingine afungue ile kamba. So unajua protocol ya Mungu, hata kama Mungu unataka kufungue, Mungu waga anaweka utaratibu mpaka uombewe. Wakati mwingine mtu akuwekee mikono ndio unapona. Bwana Yesu asifiwe, atukuzwe Mwokozi. Yesu anarudi, wana wa Mungu, mbinguni katika mji ule wa Yerusalemu. Wa Yerusalemu ni mzuri ambao Yesu anatuandalia, ambao watakatifu watakaoshinda wataweza kuingia katika mji ule. Kwa hiyo tujiandae kwa wakati mmoja.